Kidogo kidogo kele maitanem. Mami cho mi kelele, mami cho kabisa. Hakuna hiyo. Nataka nirudie. Wakati tutakujia hizo mabunduki, hakuna mtu mwenye ana bunduki ataguswa. Na hakuna mtu atapigwa vile hii ilikuwa inapigwa. Hii itakuwa ni intelligence led operations. Tumeelewana? Tunajua tu bwana so and so ndio ako na bunduki, tunatuma chief. Tunaambia chief, mwambia so and so alete bunduki. So and so anakataa kuleta bunduki, tunamtembelea kwa njia yenye tunajua. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea mpaka bunduki zote itolewe kwa hapa. Hii ya kupiga watu, kuna maneno ambayo watu wengine wamesema ati wanataka kufanya maandamano, sijui kufanya nini. Mimi nataka kusema namna hii. Nawaomba wananchi wote wa Kuria. Kuja wachana na yeye bwana, wewe wacha huyo mtu. Yeah. Ehe.
Niko na tabu Bomet. Nilikuita kwa mlango lakini
Ba saa hii mara moja saa hii.
Hapo hakuna nafasi.
Patia.
Ujinga hii watu wanatisha mimi.
Koji, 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 kokoni. Sawa sawa.
Hakuna nafasi.
Haya gogoi. So, mimi nataka niseme nikimalizia, nashukuru Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MP, au wote wakati shida ilitokea walinikujia wakasema lazima pamoja tutafute suluhu. Sasa mnasimama, hata sijawaonyesha police officers, ngoja kidogo niwaonyeshe mwenye atafanya hiyo kazi. So mi nataka kushukuru sana Mheshimiwa Governor kwa ile ushirikiano tuko nayo. Ndugu yangu huyo Lekina tumekaa na yeye sana kwa Senate tuking'ang'ania pesa ya Narok na Kenya mzima, na nashukuru sana kwa kazi nzuri anafanya. Mheshimiwa Sunguli, nashukuru sana, wewe ni mtu ya nyumbani hapa, umefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Women Rep ni mtoto wenu, amefanya kazi nzuri. MCA ananisumbua, amenitumia mpaka messages. Asante sana bwana MCA, tutafanya hiyo kazi pamoja. Bas nimekuja hapa na kabla sijaita DIG Masengeli, mimi nataka niseme pia kesho ni siku ya kazi kama siku nyingine kwa Kenya mzima. Kila mtu aende kazi yake. Wale ambao wanataka kufanya peaceful protest, peaceful maandamano, polisi wako tayari kupatia nyinyi security, watu wafanye maandamano yao ya amani. Wale wanakuja na mawe na silaha wanataka kuleta vurugu kwa. I want to say that anyone who is going to disturb peace, our National Police Service is properly briefed to make sure that our country is safe. Every Kenyan must continue enjoying their right. Our children go to school na kila kitu ifanywe bila kusumbuana katika taifa letu. Ya mwisho ninge wakiongozwa na Dr. Hassan, huyo ni kijana wenu, amekaa na nyinyi miaka mingi, mzee wetu hapa, na Bwana Ndaji ambaye Regional Police Commander, tuko hapa na Regional Security Team wote wako pamoja hapa. Pia katika national level nimekuja na GSU Commandant mwenye anasimamia GSU kwa Kenya mzima, Bwana John ambaye lakweng'wong nebo koroni Pang'ata Barakoini. Sasa yeye amechukua kazi wiki agenge nekasirtoi. Nyomwa ng'alyo agenge. Akimwae Kipsigis.
Asante sana waziri wetu wa usalama, gavana ya kaunti ya Narok, Mheshimiwa Ole Ntutu, all elected leaders, my colleagues, the DIG, IAPS, Regional Commissioner, Rift Valley, and the security team from the county. Big up Ang'ata Baragoi. Oamune? Kakemwa kele abo Kipsigis? Kokas iman? Oamokas komie. Ane kekurenon Joanna Arap Tonui. A Kipsigisindet. Abo Kipkiswaek. Kokchakanga Barangwe. Anue kama Nereriat. Abu Kericho. Kaokas? So kiamite Ang'ata Baragoi 1991. Ko kia corporal nebo Jesu. Kebare ak wakora cho kimwoe sahi. Kiami Chinato olimbo Wakuria. Kebare ak wakora. Kirawe mpaka olimbo Mandera. Kebare ak Al-Shabaab.
Akot Garissa kebargei ak Al-Shabaab. Olimbo Turkana kebargei ak bandits. Olimbo Kerio Valley kebargei ak bandits. So ngunon kokonon His Excellency the President kasit kemeken sure kwamba mi usalama emenyon. Sawa sawa. Kimache usalama. Kangebwone reu ko ngap bichon kakimwa kele wakora. Ndomo makoraek chon koba olin kochor tuga. Komi chito age nekopongoni. Chichon kopongoni ng'alekab kebe kechor tuga ak kocher bundukit ak kwo komwokso. Ak kobar askarindet komakiyoni. Wananchi chan koumianso kelenen pole. Kamwa CS kole pole. Amwa akane ale pole en shida nyokobunu. That officer nan kosirto akine tunaambia yeye pole because yeye ni mtoto ya wenyewe. Sasa amewacha watoto yake kwa shida. Na yeye alikuwa anahudumia nini? Nchi. Alikuwa ametumwa hapa awahudumie, awaletee amani. So vile waziri amedirect ya kwamba tufanye kazi, si tunasema hizo nyuma. Au Kipsigisindet. Cham kelen kiamuste ko kiamuste. Kiamuste. Sawa sawa? 1992 amuste. So amureni kabisa. So wahalifu yote hawana nini? Hawana bahati. So nataka kushukuru sana waziri amekuja na nyinyi pia umetusikiza na mlisema shida zenu tumesikiza na tutahudumia Kenya kwa roho moja. Sawa sawa. So asante sana and thank you very much, sir.
Pigia makofi jeshi commandant. Kokas ng'alek che kamwa? Korom, korom any. Korom eng makoraek, lakini raia mami ng'ala. Mamache teketiny raia age tugul. Lakini chi ne makorayat netinye bunduki ak ne ko korom. Kaikeschigei. Haya, tuko na DIG wa police Bwana Gilbert Masengeli ambaye anasimamia Administration Police Service.
Asante sana our chief guest who is also the CS Interior, His Excellency the Governor, MCAs, wenzangu tunaofanya kazi nao, wana Narok South, wana Emurua Dikirr, hamjambo. Angalia mwenzako na umwambie pole. Mwambie pole ya Nelson Ruto. Mwambie pole ya Mama Agnes. Mwambie pole ya watu wa hapa wote. Sisi sababu na kiini ya kuja hapa ni kuhakikisha tunaona ile jambo ambalo lililofanyika halifanyiki tena. Kwa sababu sababu na kiini kwetu ni jambo moja tu, ni kuhakikisha usalama wako, kulinda uhai wako na mali yako na vyote ulivyo navyo. Tumeelewana? Wana Emurua Dikirr, wana Narok South, tunaelewana? Jambo tuelewane ni kwamba sisi, wewe una haki zako kama mwananchi na tutazilinda hizo haki. Wakati inaendelea hivyo, tumeisha maliza kazi yetu, tutakuja hizo silaha zirudishwe kwa amani. Kama huwezi rudisha, tutazikujia. Kumalizia ni kwamba wako hapa ni kama watoto wetu. Hizi sio miaka zile tulikuwa tunaandika askari sura mbaya mbaya.
Yeah. Mama Gladys, eh? Agnes ama Gladys? Gladys, eh? Haya, nitachukua jukumu kumsaidia huyo. Tumjengee nyumba ingine. Yeah? Ya, tutasaidiana na wewe. Sasa utaongea na huyo kijana kwa ofisi yako. Bas, mimi nataka nimalizie hapo niseme asanteni. Nimeambiwa kuna MCA mmoja alikuja hapa lakini 1 minute. Tumemaliza mkutano.
Apologies, waziri. Biikab Ang'ata, Bwana Yesu asifiwe. Kikureno Tarimboit. Nekata biikab Kericho ko kanyolale ak poleni. Tomo akas kanyole ne? Korichon kokibel kimoe kele mutyo. Bichon kokibel en kot soolchi guniet agenge nebo bandek.
Tutashikana mkono kemeken sure kele karibok biikyok en konaishek tugul. Asante sana waziri. Thank you very much.
Bas, mimi nataka niseme tumewachia hapo leo. Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, saidie nyinyi, abariki familia zenu. Tutarudi tena kama vile nilisema, in the less than 2 weeks nitarudi hapa, na hiyo wiki ingine nitakuwa upande wa Kuria, namna hiyo namna hiyo mpaka tusuluhishe hii maneno. Asanteni sana na Mungu.
Nibuch waziri Murkomen, governor wetu Patrick Ntutu, deputy governor na waheshimiwa ambao tumekuja wote kulia, hamjambo. Mheshimiwa Sunkuli, kakase kele okot ngan yon kirire kemwoe kele kichomegei. Kikot.